You're bombing like a bomb with Giant Man.
Mashabiki wameamua kumchallenge msanii Otile Brown kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kwa hiki ambacho amekifanya kwa kushare hii video ambayo inamuonesha akiwa ndani ya ndege. Inaonyesha alikuwa akirejea nchini Kenya baada ya kufanya performance huko Ujerumani last week over the weekend. Hii ni video ambayo inamuonesha akiwa ndani ya ndege ameketi, na ni ndege hadhi ukiangalia kwa ukubwa, mandhari na hata uchache pia wa watu. Sasa video hii ambayo Otile Brown alishare mwenyewe kwenye ukurasa wa Instagram inamuonesha akiwa ameketi na kisha akijaribu kuswitch channel mbele ya kiti chake, na mashabiki kwenye comments wakaamua kumuumbua kwa hiki ambacho kwenye hii video Otile Brown alionekana akikifanya, hasa kuonekana akisumbuka kubadili channel wakati remote ipo pembeni yake, yani kwenye kiti kwa pembeni kama uonavyo hapo. So na kusomea baadhi ya comments za mashabiki hawa. Kwanza kuna ambao walikuwa akimzungumzia hiyo kofia ambayo amevalia akisema kuwa hii ni wig cap, yani kile kikofia ambacho wadada ambao wamesuka nywele huwa wanakitumia kukivalia kwa ndani, na wengine sasa wakaja upande wa remote. Mfano Amarulaga akaja kusema hivyo, Otile, remote hiyo screen iko hapo kando ya kiti. Beverage Consultant Kenya akaja kusema someone can easily say it, your first time in first class, ask for the remote, yani kuwa huenda Otile Brown licha kuwa hajafahamika sasa kama ilikuwa ni first class ama ni business class, ikawa ni mara yake ya kwanza kuwa katika mazingira hayo, and that's why hajafahamu kama remote ipo karibu yake. WP Cook akasema tumia remote like normal first class people. Aka Muhammad akasema jirani, there is remote on the side. Jasma Online Store akasema hajui kutumia remote. Douglas Madura akasema use remote bro. Mary Delvin akasema Otile Brown, Obi, itisha remote, watakuvunja mgongo na hii red. Cubana akasema screen haifanyi ama nini. Official Vilan akasema ushamba ni mingi. So hizi ni baadhi tu reactions za mashabiki, lakini wengi wakiwa na mshangaa kwa nini alikuwa akisumbuka kwenye video hii ku switch channel kwenye TV iliyoko mbele yake wakati remote iko pembeni. Hii wengi wametafsiri kuwa huenda hakuwa anafahamu kama remote iko pembeni yake, yani kando yake upande wa kulia. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Manager.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.